Family, hello guys, hope mmeshinda poa. Natumai mahali muko kila mtu ako sambamba, ako fresh barida. Yeah guys, mkituona hapa kama kawaida niko na bodyguard hapa, the clones bodyguard. Na mimi nimemuita tu hapa atuambie kwa sababu guys, this guy wamekuwa kwa mission na clone. Yeah, venye clone ilikuwa imedelay, kumbe walikuwa mission. So like mimi sijui walikuwa mission wapi na mimi nashindwa mbona walituacha wakaenda mission, kwa sababu huyu alikuwa alikuwa anawapeleka hizo mashimo zenye au watu wa wenye wanauza watoto hizo mashimo hizo. So like atuambie Joshua, hebu tuambie, nataka tuambie watu hiyo mission iliendaje, kukoaje, mliweza kufaulu ama namna gani?
Okay, in short, si tulienda mission. Mahali tulienda mission bana. Hey. Mimi niliambiwa venye nilikwambia, niliambiwa tu niende mahali nitafika atanipata hapo. Mimi nilitembea, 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 nilitembea. Fika, mimi nilishtukia tu ametokea mbele yangu. Akaniambia sasa si ni huku, nikamwambia "Eh, ni huku." But nionyeshe sasa hizo shimo zenye ulikuwa unaniambia kuna hao watu. So mimi nikaanza kumuonyesha one by one. Ya kwanza tulipata guide mmoja kama ako preparation zake, but venye alituona huyu ni mwenye anajua clone, mwenye ameangalia hiyo habari ya clone anajua. So venye alituona tu hivi alitoka tu hiyo. Tukaenda shimo ya pili. Shimo ya pili tulipata guide wawili. Hao guide wawili kabla tufike, kabla ni hata ni point ya clone ni pale, clone alikuwa ashafika hapo, so angeweza kutoka wakimbie, but akadili na hao wawili. Hao wengine after hao wawili tumeanza na hao wawili, akachukua hizo vichwa mbili, akaniambia nifungue bag, akaingiza kwa bag.
So unamaanisha clone alimalizana na hao wawili?
Si hao wawili alimalizana nao. Tukasonga step 3. Kwa hiyo place ya tatu ni base tofauti tofauti na base ni mingi, hata clone hatukutembea zote, alisema tu turudi, tutaanzia hapo mahali tumeachia another day.
Na kwani hizo step mlikuwa hizo mlikuwa mnafuta nini? So like hakuna kitu mlikuwa mnapata kwa hizo base hizo nini?
Kuna vitu tulipata. So after hii ya pili, kutoka kwa hii ya pili tukaenda ya tatu.
Vitu gani? Siambie watu.
Ya tatu tulipata magaidi, ule mwenye alitoroka kumbe ashapatia wale wenye wako huko mbele information. So si kufika tukapata hakuna, but wametoroka, wameacha hao watoto, wameacha watoto hapo. So watoto tulicount, watoto walikuwa around, walikuwa 102, 102 watoto. So wamekidnapiwa, wengine wamefungwa hizi nini, hizi nylon papers, wengine wamefungwa hizi uhuru bag kwa shingo, wengine wamefungwa vitambaa, yani like mtoto ako hai but aoni, amefunikwa huko macho.
Wenye walikuwa wamekidnapiwa.
Wenye walijaribu kupiga nduru, I think nilipata wengine wameingizwa mavitu kwa mdomo, wenye wale walijaribu kupiga nduru. So ikabidi tuokoe hao watoto, si tukang'ang'ana na watoto, tukatoa hizo vitu. Clone akaniambia you need to be strong. Sasa mimi ilibidi natoa hizo vitu haraka haraka, natoa watoto haraka haraka, nawaongoza na kuwa mbele, mimi naenda. Shida kitu ilikuwa inanishangaza, natoka hivi nafika mbele, Clone anatokelezea mbele yangu. Sasa sikuwa najua alikuwa anatembeaje kutoka nyuma nampata mbele. Kwa watoto wenye wako mbele nampata ashafika huko mbele. Kidogo kidogo namuona tena nyuma yangu. Sasa hapo ndio sikuelewa huyu jamaa anatembea aje, mpaka pia mwenyewe nikaanza kuogopa. So tuko kwa hao watoto sasa hii tuko kwa shughuli ya kutafuta wazazi wao wenye wanapata usaidizi.
Sasa mnasema mko na sasa watoto wako wapi? Hao watoto wana nataka unipeleke hapo niwasaidie tafuta juu ni, okay, mimi niko na watu wengi.
Okay,
Nitaita Ibra, nitaita Dangulo, nitaita mastaff wangu wote, unaona? Watu wenye naamini. Tuende hapo tushughulikia watoto mahali wako, kwa sababu wewe unajua mahali ya watoto wako.
okay.
Tuweze kuwapeleka mahali safe, kwa sababu mkiendelea kuweka mahali pamoja, Amos na Kinyambizi watachukua watoto, unaona?
Watoto wako.
Chukua watoto waende wafanye sacrifice.
Okay. Blessing sisi tumekaa watoto ni mimi na Clone tunajua. Kuna mtu mwingine mwenye ametusupport. Na Clone aliniambia that's our secret. Don't unaweza patia mtu information but usimwambie mahali watoto wako. Hivyo ndio aliniambia.
So mtu anataka more information maybe amwendee, but kuna wenye alikuwa ashaongea, kuna wenye alikuwa ameshanituma nikaongea na wazazi.
Okay, ni sawa.
Nimeongea na wazazi wengi but si kwa account, but wenye nimeongea nao ni wengi, wakasema wanaenda hivyo kushughulika hivyo hivyo, yani information zimeanza kusambaa.
So nini? So mnasema magaidi wote mmemaliza.
Magaidi wakuisha wote, nakwambia, yani wenye wawili tuliua, alimaliza, alitoa kichwa.
Kuna wenye walitoroka.
Sasa hao wengine wenye walitoroka ndio bado wenye walitoroka, wenye I think wenye walikuwa kwa ile shimo, juu kuna mtoto mmoja tulipata hajafungwa, mtoto alituambia walikuwa watu wanne wenye walikuwa hapo, na
Walitoroka wangapi? So mkaua wawili, wawili wakatoroka.
sasa wanne walitoroka plus mmoja mwenye tulipata huko alitoroka. Sasa wawili ndio tuliua. Sasa watano walitoroka na hatukuenda hizo shimo zote.
Lakini uzuri mmeokoa watoto.
Watoto nao tuliokoa, kuna mtoto alibaki. Tulipata hata mjamaa mwingine hapo msaidizi pia akatusaidia hapo kwa barabara. Tukatoa hadi akaanza kutuambia sijui anajua mama ya huyu, anajua mama ya huyu.
Ama ni kama watoto ni wale wenye wanashikwangwa, alafu wanachukuliwa moja moja, mbili mbili, wanapelekewa mganga. Unaweza pata Amos amekuja na watoto watano, amekuja na watoto wawili, amekuja na watoto kumbe wanatoangwa huko.
Sasa kuna nini? Huko ndio thing wanatoa juu.
Watoto watoto 100.
Kuna mtoto mmoja hakuwa amefunikwa macho. Sasa huyu mtoto ndiye alikuwa anajaribu kutupatia informations venye kuna mtu hukuja hapo kuchukua watoto. Sasa kuna akikuja Kuloni yale obvious anajua kila kitu.
Lakini Siklone anajua kila kitu.
Lakini chenye nilikuwa na hoji yule mtoto. Mtoto akaniambia kuna mtu anakujanga wanapewa hizo mizigo, kuna watu wanakujanga wanapewa, wanachukua watu wawili, watoto wawili wanapeana asubuhi. Jioni tena watakujia watu wawili, watoto wawili tena wanapeana. Sasa walikuwa wanaenda wawili wawili. So kumaanisha hiyo hesabu yenye tulipata hao si wote, si wote. So
Lakini hao watoto kama mmeokoa tunashukuru, sababu juu mimi niliona umepewa bag na clone, umepewa bag umeenda mission. Sasa ikabidi nikuite uniambie ni mission gani mnaenda. Lakini kama ni mission ilienda successful pia tunashukuru.
sasa shida ni okay, watu wangejua venye kunaenda. Sasa Clone aliniambia mimi ni hakusema hakuna kitu yote yenye iko pale yenye ingerekodi.
Sasa mbona mkutuita tu record hii ni udaku hii bwana?
But kitu mi aliniambia tu tuende sivyo wawili.
Unajua sisi
That's why ile time nilikwambia hatuwezi enda. Sidhani kama Clone atakubali muende. Wewe ukaniambia mali atakuwa utakuwa. But aliniambia mission ni tuende wawili.
Okay.
Secondly, alisema ataniambia siku yenye tutaenda kumaliza hizo shimo zenye zilibaki. So I think by that time hata kama ni kutumia ka message na kutumia then utokelezee.
Nikuje. Sawa.
Alafu nini hiyo ni nyingine hiyo ya mahali penye tulitoa watoto. Pia kama unahitaji sana kujua hiyo place, naweza kupeleka hata kama unaweza weka hidden cameras uweke hizo places so that you can get more information about them.
Tuweze kuwashika vizuri. By the way, lazima tuende tuweke hapo maiden, utanipeleka tuende tuweke hapo maiden cameras kama tano. Juu mimi unajua mimi nikiendaga mahali naekanga hidden cameras kama tatu. Moja pale, ingine huko, ingine huko. So that wakienda hapa wanapatikana. Wakikimbia wakienda huko inawashika. Wakikimbia wakienda, yani unaweka hidden cameras mingi.
So
Unaona? So hiyo ndo kazi mimi nafanyanga.
hata ile day yenye ulikuwa unaniongelesha pale, ile place tulikuwa, hiyo time ningejua tu angeniambia that's the place, but yeye aliniambia tu anza safari, mahali utafika utanipata huko. Sasa mimi ningejua hiyo time, kumbe ningekupeleka hiyo time upange kamera sasa hivi tungekuwa tushajua.
Sawa, usijali, haina shida. So guys, hope mmesikia the mission went successfully. Kumbe clone hiyo wakati ya kuwa, kumbe alienda kuokoa watoto 100.
Unaona hata venye zilikuwa na bwarwa huko,
Alienda kuokoa watoto 102. Na tunashukuru sana kwa sababu kumbe Kinyambizi na Amos kumbe wamekuwa wakichukua watoto huko. Lakini tunashukuru sana kwa sababu kama mmeweza kuokoa watoto, that's good, that's better. Guys, for the good work Clone amefanya, please let's continue.
but kitu nakwambia
Tumnunulie mbuzi kama kawaida, tumnunulie mbuzi akunywe damu.
na suti.
Afanye aje? Akuwe strong, aendelee kukua strong so that mbuzi akunywe damu, bas aendelee kufanya kazi.
Meanwhile guys, sisi tunashukuru sana, tunashukuru shukuru shukuru sana.
Lakini kitu naweza kuambia Chisaka
Ah, Dangulo, nimekupigia simu uweze kukuja, unaona?
Kama nimechelewa ama?
yenye
Eh, lakini umechelewa hata kidogo tu, umebakisha tu kama yani umekuja ni kama tunamalizia ile mkia. Eh? Kidogo tu tuende.
So, si nikusalimia tu. Hey, hello sasa.
Eh.
Hello guys, is Oman Dangulo Official. Ya na manze. Kwanza karibuni kwa hii channel. Remember to subscribe. Subscribe tu kwanza. Kwa wale watu wangu wenye wako kwa Dangulo Official, kwa Dangulo Update, wanakuwa kwa Steve 001, wenye kwa Chisaka, wenye kwa Ibrasho. Kujeni msubscribe, si ndio?
Kwa hii channel.
Tufikishe channel 1000 ama tufikishe 2000 ama 3000 tuweze kugrow.
Yeah.
Yeah, so guys manze, subscribe. Mimi nawaambia subscribe, alafu saseni kama hujasikia salamu yangu. Cheki tutaonana huko.
Alafu
Sawa, ningoje tu hapo na kam.
Chisaka information yenye inaweza.